Ufundi wa shirikisho la soka nchini TFF Oscar Mirambo, naye azungumze mawili matatu kwa kile ambacho amekitazama. Oscar, karibu sana na ungane na Bona TV, lakini kipi ambacho umeki experience kwenye tukio hili la waandishi wa habari za michezo nchini Tanzania kukutana leo kuashiria kuwa michezo inarejea, lakini kusema asante Magufuli kwa kurejesha michezo?
Kwanza ni matumizi mazuri ya muda. Mimi naamini kabisa kwamba kila ambaye amekuja uwanjani leo muda wake umetumika vizuri sana. Sio siri kwamba wote tumemiss football kwa muda mrefu. So waandishi wa habari kujiorganize, kucheza game waliooa na wasiooa imekuwa ni tukio ambalo pengine tulikuwa tunalihitaji sana katika wakati huu, na kwa namna yote ile ambayo ipo tunaamini kwamba sasa tunajiona kwamba tuko tumechelewa kiasi gani kuifikia tarehe 13 ambapo tulikuwa tunaresume hizo activities za mpira wa miguu. Lakini pia kama shirikisho mara zote tumekuwa tunasema pamoja na kufanya mpira ambao ni professional, kuna kitu kingine ambacho tunaita mass football, mpira ambao unachezwa na watu ambao of course hawachukulii mpira kama ndio professional ya kwao inayowafanya waishi. So kwa vyote vile unaweza ukaona big potential waandishi wa habari wako nayo. Of course ni aspect moja pengine ambayo inakosekana kwamba fitness, na huwezi kuwalaumu kwa sababu sio kitu ambacho wanakifanya katika maisha yao ya kila siku, na tunaamini kabisa TFF ina ratibu media day na activity ambayo itakuwa inafanyika ni tukio la kucheza mpira wa miguu kwa waandishi wa habari. Bado hatujaamua kwamba itakuwa imeratibiwaje, kama itakuwa ni rematch ya waliooa na wasiokuwa wameoa, muda utakuja kuamua. Tunaamini mpaka wakati utakapokuwa umefika tutakutana na waandishi wa habari ambao tayari watakuwa wameshatatua changamoto zao ambazo pengine leo zimelimit timu moja kupata matokeo na timu nyingine kupata matokeo. Lakini tu niseme kiufundi timu iliyoshinda ilikuwa na deserve kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa inaongozwa goli 2 kurudisha goli 2 na mwisho wa siku hakuna kitu kingine ambacho unaweza kukisema kwa nyang'anyao.
Oscar, ni kushukuru, lakini pia tukiwa live kabisa tunakukaribisha Bona TV. Tuna mengi ambayo tunahitaji tuongelee kiufundi kuhusiana na soka la nchi yetu.
Asante sana.
Karibu sana Bona TV na imani utakuja tuweze kuyachakata.
Inshallah.
Hili tuliachia hapa kwa sababu lilikuwa maalum kwa ajili ya waandishi wa habari.
Asante sana.
Shukrani sana, nikutakia siku njema.
Na hapo.
Pamoja tunaungana naye kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije ambaye pia alikuwa mmoja wa wageni maalum kunako mtanange huu wa waandishi wa habari za michezo, kati ya wale ambao wameoa na wale ambao hawajaoa. Kocha, umetazamaje mchezo wa waandishi wa habari ambao wanakusaidia kufanya kazi kubwa ya kile ambacho unakifanya kunako timu ya taifa ya Tanzania?
Ilikuwa furaha sana. Muhimu nadhani lengo la mechi kama hizi ni burudani, watu wakutanane, watu wapate kufurahi. Nimeona mchezo mzuri, naona watu wanacheza, unaona wenye fitness iko chini, wengine wako vizuri. Ni mchanganyiko tu, imeleta furaha sana. Nadhani kila mtu alikuwa hapa alifurahi. Kwa upande wangu naona kuwa lengo wamelifikia na wameheshimisha wakati na kombe. Leo napongeza waliochukua kombe, waendelee kuandaa vitu kama hivi, ni kitu cha muhimu sana.
Naamini mchezo wa soka ni sayansi. Kwa jinsi ulivyoutazama kisayansi zaidi, umeona kila ambacho huwa wanakikosoa au kukitolea maoni wameweza kukipractice kwenye uwanja.
Ni vitu viwili tofauti, uchambuzi wao na wanafanya uwanjani vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lakini kwa level yao na walifanya vinaendana, tukiendana huko mbele mambo mengine nadhani hao wamejifunza, kuna mambo mengine wasio wanaongelea.
Kocha, tunaenda kushuhudia Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea na ni moja ya platform ambayo inakutengenezea wachezaji ambao wanakusaidia kutimiza majukumu yako kunako timu ya taifa. Hilo unalitazama vipi?
Ni furaha sana kuona wamerudi, kwa sababu wakiwa manyumbani si sehemu salama, siamini kuwa wako vizuri. Kwa mfano nikiangalia kwenye mitandao unaona wengi wanafanya mazoezi kwenye mchangani, unamuona kila siku mtu yuko mchangani anachosha sana muscles, kwa hiyo anajiweka na sehemu anaweza kaumia anytime. Kwa hiyo wakirudi kwenye club kwenye wako na walimu ambao watawafanyia program itakuwa bora zaidi. Alafu pia na ni kazi yao. Kwa hiyo unajua wanakusa mpira kwao ni professional, ni kazi. Kwa hiyo mtu akishakuwa nje ya kazi yake anakuwa sio sehemu salama kwake. Kwa hiyo itakuwa ni furaha kuona wamerudi na kuendelea kuwafuatilia, itakuwa tunajua maendeleo yao inaenda vipi.
Neno lako la mwisho kuelekea Ligi Kuu kurejea?
Tunashukuru Mungu, tuna furaha kuona inarejea kwa kila jambo lolote, tunamshukuru Mungu.
Naam, huyu ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ETIENNE Ndayiragije, lakini nichukue nafasi hii tukiwa live kabisa kukaribisha Bona TV tuweze kuzungumza mengi ambayo yanahusiana na soka la nchi yetu, ukiwa wewe ndo unabeba matumaini ya taifa la Tanzania kunako timu ya taifa. Karibu sana.